Mimi nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kukutana leo kwa jukumu muhimu la kujenga nyumba ya Bwana. Nimesikiliza kwaya moja hapa natuambia tuna agizo la kwenda kukata nini? Kukata miti ili tufanye nini? Tujenge nyumba ya nani? Sasa kuna la ziada zaidi ya hilo. Lakini msaidizi wa askofu wakati anatupitisha hapa kwenye neno la siku amesema neno linaongozwa na kichwa kinachosema jenga na Bwana. Na kwa hayo mimi nikiweka tena maneno mengi nitayafanya hayo yasiwe sehemu ya mchakato wa kusukuma ajenda yetu ya leo. Na mimi naishia hapa kwenye hotuba yangu. Sasa twende kwenye lile la pili limeandikwa changizo kwenye ratiba. Wote si mmeliona? Wangapi wameliona wanyoshe mkono? Wote mmeliona eh? Hilo si ndio kubwa? Baada ya kusikiliza maneno ya kwaya, alafu tukaja na msaidizi wa askofu, kuna lingine kubwa tunalotakiwa kuwa nalo tena? Hakuna. Sasa mniruhusu mimi nianze. Zimeimba kwaya tatu hapa, kweli si kweli? Sasa mimi naanza kuzichangia zile kwaya tatu shilingi 50,000 50,000. Ni mchango wangu kwa ajili ya kazi hii, kwa kazi walioifanya kwaya. Sasa nani anayepokea aje, tuanze kuchangamka. Lakini masharti yangu sasa, na nyinyi kwaya niungeni mkono nje ya utaratibu mlioweka, kila mmoja alichonacho, ili tujazilizie tuone tunafanyaje. Haya, karibu kwaya ya kwanza. Mimi na 50,000 hapa naianzishia.
Mimi nitaleta mifuko 100 ya simenti.
Huko 100 ya simenti. Nashukuru sana.
Natoa tani moja ya simenti kwa maana mifuko 20. Natoa mifuko 15 keshi 300,000 hii hapa. Inayobakia nakuja kuijaziliza.
Makofi mengi sana tafadhali.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama wilaya ya Ileje pamoja na halmashauri yake tunaahidi shilingi milioni 1 tarehe 30 Juni tutakuwa tumeshazifanyia mchakato.
Wanashukuru sana mkuu wa wilaya kwa ahadi yako, na tarehe 30 itakuwa sio ahadi. Si mmemsikia? Asante sana. Ubarikiwe. Ehe, na nyingine?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuwa pia nina kaimu wilaya Mbozi, tumekubaliana kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya Mbozi tuchangie mifuko ya 50 ya simenti ambayo itapatikana wiki ijayo.
Makofi kwa wilaya Mbozi. Nashukuru sana. Asante sana Mheshimiwa DC. Tunduma imetoa 176,000, wapigieni makofi.
Asante sana.
Naomba anayeweka rekodi aweke rekodi. Na msiogope, mara nyingine hizi hela tunaweza tukawa hii ni sadaka. Tuiweke hapa ili tuwe tunajiridhisha kama imefikia kamili.
Asante sana.
Kwa hiyo yule mtu ambaye mimi nimewachangia tu.
Kwaya ya Vwawa, naomba mfuate tafadhali, mfuate mgeni rasmi.
Wawa mwishoni tutataka mchango mlioleta. Wamekuja na 110,000, mimi inabidi itoe 150,000, si ndio?
Makofi tafadhali.
Si ndio utaratibu?
Afisa uhamiaji wa mkoa wa Songwe ambaye amepata safari ya kikazi, lakini amenituma nimwakilishe na ameahidi 200,000 ataitoa mara atakaporudi, ameniambia atatoa 200,000.
Makofi hiyo ya mwakilishi. Sasa yeye
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ninatoa 100,000 hii hapa. Asante.
bado wewe tumeambiwa ala, karibu sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mimi na familia yangu natoa shilingi 500,000 hii hapa.
Ehe, pigeni makofi. Hiyo yeye na familia yake. Na alikuwa amevaa tai ameivua. Niwahakikishie ameivua nikimuona. Ehe.
Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa taasisi inayoongoza atatoa tani 3 za simenti.
Atatoa tani 3 ya simenti, yani mifuko 60. Makofi.
Jina naitwa Lawrence Kasekenya Msongwe. Nimemwakilisha mbunge wa Ileje ambaye pia ni naibu waziri wa ujenzi.
Hala.
Amenituma niwasilishe shilingi 500,000 keshi.
Makofi
200,000, lakini ahadi shilingi 300,000.
kwa hiyo jumla 500,000, si ndio?
Lakini kwa sababu ya umuhimu wa jambo hili, mimi nitatoa shilingi 500,000.
Anzeni kumpigia makofi wakati anatamka ya kwake. Mimi na ofisi yangu ya mkuu wa mkoa, na sisi tutatoa shilingi milioni 5. Mwisho,
Amen.
ala, huyu mtunza hazina anasema hizo za familia.
Sijasikia vigelegele. Makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi.
Amina.
Tunza hazina anapokea.
Niwahakikishie kila nitapoona nina nafasi ya kuchangia nitakuja. Na mchungaji wa mtaa yeye anajua mimi huwa naweza nikaja hapa bila hata kukaribishwa.
Amina.
Uongo?
Ni amina.
Sasa kwa sababu napajua na najua jinsi ya kuja na jinsi ya kumpata, atakuwa anawatangazia tu kila Jumamosi. Alipita mkuu wa mkoa hapa akaleta mifuko hii ya simenti. Alipita mkuu wa mkoa akafanya hiki. Na mimi nitakuwa nakuja kukagua kila alichosema mwenyekiti mstaafu Mkola, ubora wa ujenzi kama unafuata taratibu, ili tuwe na kanisa bora kabisa.
Amina.
Kwa hiyo mimi nitakuwa mdau mkubwa wa hilo. Sawa jamani? Nimemaliza kuhesabu. Basi mimi niwashukuru sana. Bwana Yesu awatangulie na awajazie pale mlipopunguza.
Amina.
Si ndio?
Amina.
Mbarikiwe sana, asanteni sana.
Makofi mengi tafadhali.
Tunatoa shukrani za dhati katika mkoa wetu kwa namna mnavyoshiriki na kazi ya Mungu. Imani yangu ni kwamba kila ambacho tumefanya pamoja leo, Bwana atashughulikia kazi zenu katika mapito yenu, katika kutenda kwenu, Bwana hatowaacha. Nasi tutaendelea kuomba kwa ajili yenu ili Mungu azidi kuwatumia kutuongoza katika nchi hii. Na nakushukuru sana Mheshimiwa kwa kutoa muda wako pamoja na kazi nyingi kuja kushiriki kwa kazi ya Mungu. Mungu azidi kukubariki pia. Lakini basi pia nipende kushukuru wengine wote ambao tumeshiriki, na zaidi ya yote tunataka kumshukuru Mungu kwa makuu ambayo ametutendea. Tunapokwenda kumshukuru Mungu, nitarudisha kwa MC atupatie utaratibu ambao umebaki kwa muda huu ambao tunakwenda kumalizia programu yetu. Basi niwaombe kwa unyenyekevu tuweze kusimama tumshukuru Mungu wetu wa mbinguni na kwa baraka.